Katika kuadhimisha wiki ya utumishi wa umma, Ofisi ya Rais, Idara ya Kumbukumbu na Nyaraka za Taifa, tumeshiriki kufanya usafi kwa kuwa usafi ni muhimu, na kama Mheshimiwa Rais anavyosema kazi iendelee. Kazi iendelee ndio pamoja na kushiriki shughuli kama hizi za kijamii, ambapo sio tu kufanya kazi zetu tu za maofisini za kiutumishi wa umma, lakini pia kuungana na wananchi ambapo wanashiriki matukio mbalimbali katika kazi zao, iwe ni afya, iwe kwenye usafi. Na leo sisi tumekuja hapa kushiriki katika kufanya usafi katika stendi hii kuu ya mabasi hapa Nzuguni, ili kuweka jiji la Dodoma katika mazingira safi kwa ajili ya afya, kwa sababu usafi ni afya, mazingira ni afya, ili kudumisha dhana hii nzuri ya kazi iendelee katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana ya kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza wajibu wake huu wa kuleta maendeleo kwa wananchi wetu. Kwa kazi yetu leo kubwa pia ilikuwa ni mwendelezo wa kutekeleza wito wa Katibu Mkuu Utumishi Dr. Ndumbaro, ambapo alielekeza taasisi zote za umma zishiriki katika kuadhimisha wiki ya utumishi wa umma, ambapo pamoja na kufanya kazi zetu za msingi maofisini, lakini pia twende kwa wananchi tushiriki kwenye shughuli mbalimbali ambazo wanazifanya ili kuleta tija katika kutoa huduma kwa wananchi na hivyo kuendeleza juhudi za Mheshimiwa Rais za kazi iendelee.
Katika kuweka jiji safi, tunaungana na mama yetu Mheshimiwa Rais kutoa huduma bora kwa jamii na pia kuweka mazingira safi ili kuepukana na magonjwa. Na ni mwendelezo ambao tumejiwekea kwa sasa hivi. Wiki nyingine utumishi wa umma ikiendelea, tunaweza tukatoka hapa tukaenda kufanya hata usafi huko hospitalini. Pia tunaweza tukatoka hata kwenda kutembelea vituo vya watoto yatima. Pia tunaweza tukatoka hata kwenda kufanya usafi hata magerezani.
Ofisi ya Rais Kumbukumbu na Nyaraka za Taifa kuja hapa kituo cha mabasi limekuwa ni jambo la furaha sana. Tumeshirikiana nao kwa uzuri kabisa na tunazidi kuhakikisha kwamba tunafanya kazi. Mbali na kufanya kazi zetu za ofisini, tumekuja kushiriki nao usafi, inanijenga hata mimi kiafya pia. Nikumbuke kuhifadhi mazingira, kuhakikisha kwamba jiji letu la Dodoma linaendelea kuwa safi na nadhifu, lakini linanifanya pia mimi niimarike kwa sababu nimeinama kwa muda kidogo, nimeokota taka, nimekuwa vizuri kuliko kuendelea kukaa ofisini kwa muda mrefu siku zote sita. Kwa hivyo ninashukuru sana na tuendelee kufanya kazi katika kuhakikisha kauli mbiu yetu kazi iendelee siku zote. Tunakushukuru sana mama yetu kipenzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuhakikisha kwamba tunafanya kazi tena kwa uhuru na mishahara imeongezeka. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Mungu akubariki, tunakutakia kazi njema na maisha marefu.
Kazi iendelee.